Hakuna ubishi kwamba couple ya Ben Pol pamoja na Anerlisa ni miongoni mwa couple zinazokubalika sana kwa sasa East Africa. Wengi wanatamani kujua mambo mengi kutoka kwao. Sasa Jumamosi, Anerlisa ametumia Insta Stories kujibu maswali 30 kutoka kwa mashabiki wake. Na maswali mengi yalikuwa yanahusiana na Ben Pol. Watu walikuwa wanaweza kumuuliza maswali ya aina mbalimbali, lakini haya ni maswali 11 ambayo ameulizwa Anerlisa kuhusiana na Ben Pol. Swali la kwanza lilisema, "When are you coming in TZ?" Anerlisa akajibu, "Just got back yesterday from Tanzania." Huyu alikuwa anataka kujua lini unakuja Tanzania, na akasema kwamba nimetoka tu jana Tanzania. Kwa maana hiyo ni kwamba Anerlisa alikuwepo Tanzania, alikuwepo Dar es Salaam kwa siku kadhaa na jana ndo akarudi Nairobi. Hawajaonesha katika peji zao kwamba walikuwa pamoja hapa Dar. Swali jingine, huyu anasema, "You advised V and Otile Brown to have kept their relationship private, but yours and Ben Pol is public. Why?" Hapa anasema kwamba ulimshauri Vera Sidika pamoja na Otile Brown kwamba waweke mahusiano yao private, lakini anashangaa kwamba mbona yako pia na Ben Pol yako wazi sana, vipi? Hasa hapa amemjibu, "Trust me, nothing is public about our relationship. Nobody knows even one quarter of the things already happened. We calculate what to post and what we want you to see." Kwa hiyo amemjibu kwamba hakuna public sana kuhusiana na uhusiano wetu, yani vitu hawajaweka wazi sana. Hakuna mtu ambaye anajua hata robo ya vitu ambavyo vimeshatokea. Tunachagua sana vitu vya kuweka na tunaweka vile ambavyo tunataka ninyi muone. Hilo ndo jibu lake. Swali jingine, "When are you getting married to Ben?" Kwamba lini unafunga ndoa na Ben Pol? Jibu lake Anerlisa, "All I can say is that we completed our GL yesterday. I know you're wondering what GL is." Kwamba nachoweza kusema ni kwamba tumekamilisha GL jana. Najua unajiuliza GL ni nini. Mimi mwenyewe GL sijui, nimejaribu ku Google sijapata chochote. Hiyo ni kodi wanaijua wenyewe. Swali jingine, "In a relationship with Ben Pol or it's just a business relationship?" Akawa amemjibu both, kwamba vyote. Swali lenyewe ni kwamba upo na uhusiano na Ben Pol ama ni uhusiano wa kibiashara? Ndio hapa akamjibu kwamba vyote. Swali jingine, "Why did you date a TZ? Support Kenyan men." Huyu atakuwa ni Mkenya huyu, anamuuliza mbona umeamua kuwa na uhusiano na Mtanzania badala ya kuwa na Mkenya? Akamjibu, "The heart wants what it wants," kwamba moyo unataka kile unachotaka. Swali jingine, "How did you meet Ben Pol?" Umekutana vipi na Ben Pol? Jibu lake Anerlisa ni kwamba we met in March last year when he came for a media tour, kwamba tulikutana mwezi wa tatu mwaka jana pale alipokuja katika tour kutembelea vyombo vya habari na kadhalika. Swali jingine linasema, "What different age between both?" Grammar haijakaa vizuri hapa, nimesoma kama ilivyo. Hata yeye mwenyewe amesema wa hiyo kizungu is alright. Anyway, difference is 11 months. Kwa hiyo amemuuliza kwamba swali lake pamoja na Kiingereza mbofu mbofu kwamba umri wenu unatofautiana vipi, yani nani mkubwa nani mdogo na vitu kama hivyo, yani tofauti ya umri wenu ikoje? Na yeye amejibu kwamba tofauti yao ni miezi 11. Sasa hajaweka nani ambaye ni mkubwa zaidi hapo. It's okay kwa sababu miezi 11 sio mingi sana, wana miaka ambayo inaendana kabisa. Huyu akauliza, "When is your wedding?" Sasa katika hilo swali akaweka picha ya Shela hapa mbalimbali, halafu akaandika "Only God knows," kwamba ni Mungu pekee ndio anayejua. Swali jingine, "Why you love Ben Pol?" Kwamba kwa nini unampenda Ben Pol? Akajibu, "First, he's very humble, loving, God fearing, he's not a user. He's not afraid to tell me the truth, and I have had the best and craziest time with him. Also, he doesn't distract me from my work." Kwa hiyo anasema kwanza ni mnyenyekevu, ni mtu anayependa, ni mtu anayemwogopa Mungu, ama anamhofia Mungu, sio mtu wa kutumia, sio mtumiaji sana, haogopi kuniambia ukweli, na nimekuwa na muda wa kufurahisha zaidi nilipokuwa naye. Na mwisho anasema kwamba hanibugudhi katika kazi yangu. Swali jingine, "Will you come to Nigeria this year?" Akajibu, "Give Ben Pol a good show and we will show up." Kwamba lini unakuja Nigeria? Na hivyo akajibu kwamba mpeni Ben Pol show nzuri na tutakuja. Na swali la mwisho sasa ni huyu ameuliza, "How long you started relationship with Ben Pol?" Kiingereza hakijakaa sawa hivi, lakini maswali yanaeleweka kwamba amekuwa na Ben Pol kwa kipindi gani, kwa muda gani?
Na hapa akajibu kwamba since April last year. Na huko nyuma ameeleza kwamba walikutana mwezi March, mwezi wa tatu. Kwa hiyo mwezi April mambo yakawa tayari kishaanza. Na hapa akamalizia kusema I'm overwhelmed by these questions till next time, kwamba nimefurahishwa na maswali haya, tukutana tena awamu nyingine. Na mwisho akaweka post, akaweka screenshot ya maswali mengine. Akasema that's how my questionnaires look like today, ambayo hakuweza kuyajibu. Na mengi ni kuhusiana na Ben Pol. Kwa mfano huyu anasema is Ben Pol still there? Are you in love with Ben Pol? Do you love Ben Pol? How about Ben Pol? Kai, hujajibu yangu, but nawapenda sana. You and Ben Pol, you make the best coolest couple. How about Ben Pol? Are you expecting a baby? Who made the first? Is it you or Ben? Kwa nani aliyeanza kati ya Ben ama wewe? So hayo ni maswali ambayo kutokana na kuchagua maswali 30 pekee hajaweza kuyajibu. Lakini nadhani kupitia hayo maswali 11 amejibu maswali muhimu kabisa kama lini walikutana, namna anavyompenda, kwa nini anampenda Ben Pol, ameeleza anachompendea na mambo mengine. So una lolote la kuchangia katika hiki ambacho umekisikia? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.